Ndugu zangu, awali ya yote naomba niwakaribishe katika uwanja huu. Kadiri tunavyoendelea, ninaamini watu wetu watakuja na wataendelea kuongezeka kwa umoja wetu. Lakini pia niombe niseme maudhui ya kufanya hivi ni nini? Ibada hii ni maalum kwa ajili ya kumwombea aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kuwaombea viongozi wetu sasa walioshika madaraka na watakaoendeleza kijiti cha mheshimiwa hayati wetu aliyetangulia mbele za haki. Hapa tutafanya maombi maalum ya kuliombea taifa, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutamwombea makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ameteuliwa.
Nitaomba tusimame nimuombe Mungu. Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya rais wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ametuonyesha njia kama Yohana Mbatizaji. Alijinyima kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na vizazi vyetu. Ninaomba neema yako isimame na familia yake, utunze maisha ya watoto wake na maisha ya mjane mama yetu Janet. Tuongoze taifa hili wakati huu ambao tuna majonzi, hayuko watu kutunyamazisha na kutupatia faraja isipokuwa wewe. Mlinde rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan, mlinde ndugu yetu Mpango, makamu wa rais, ambaye umempa heshima ya kusimama na taifa hili sasa. Wabariki wa Tanzania, bariki viongozi wa nchi hii, wabariki viongozi wa chama kinachoongoza serikali, wape moyo wa ustahimilivu wakati huu wanapopitia magumu. Wape roho ya umoja uliowaombea mitume wako kabla hujaondoka. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naitwa Nabii Joshua, kiongozi wa Haki Ministry, lakini pia ni rais wa New Covenant Unity International. Tuko hapa leo kwenye uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro, kufuatia maandalizi ya mkutano wa kumwombea hayati Rais Magufuli, lakini pia kumwombea mama yetu Samia ambaye amepata nafasi sasa ya kuongoza taifa letu kwa mujibu wa katiba. Tunashiriki kwa sababu kubwa moja, kwamba taifa hili linaongozwa na Mungu, kwa sababu ukisoma Biblia inasema mioyo ya wafalme iko mkononi mwa Mungu na yeye huongoza atakako. Kwa sababu hiyo tuna jukumu kubwa la kuombea nchi, lakini tuna kazi pia ya kuwaunganisha wananchi ikiwa pamoja na kutoa faraja. Tunawapongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuandaa ibada hii muhimu. Nadhani wamejipambanua kwamba wao ni chama kiongozi, na kwa sababu ni chama kiongozi, wanafahamu serikali yao haiwezi kuongozwa bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo tumekuja kushiriki ili tuwatie moyo wa Tanzania kwa ajili ya kupata nguvu ya kuendelea mbele kujenga taifa letu.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu wote uwape nuru ya uongofu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu watukufu waliokuwa katika madaraka uwape nuru ya uongofu, uwape hidayah.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.